Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini baraza limejivua jukumu hilo? Sababu ya kwanza ni utata wa namna ya kutathmini shule bora. Chukua kwa mfano shule yenye wanafunzi 100 waliomaliza form 4, nyingine na wanafunzi 20 wamemaliza form 4. Ya wanafunzi 100, 70 wamepata A, 30 hawakupata A. Wenye wanafunzi 20 wote wamepata A. Kwa kuangalia wastani wa performance, ni wazi shule yenye wanafunzi 20 itatangazwa kuwa ni shule bora kuliko yenye wanafunzi 100. Wengine watasema shule iliyoweka wanafunzi 70 wakapata A si bora zaidi kuliko shule ambayo imeleta A 20 tu. Ukiacha utata huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, aina hii ya tathmini inaweka shinikizo kwa shule yenye wanafunzi 100 kwa mfano, kuhakikisha kwamba inaondoa wale 30 ambayo imeshaona kwamba hawezi kupata A, waondoke ili iweze kutangazwa shule bora kwa kupata A 70 ambayo itakuwa ni 100%. Sasa nieleze maelezo ya kitaalamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya tathmini ambayo inafanyika duniani. Kuna njia tatu. Ukitaka kulinganisha shule, kuna njia tatu za ubora wa shule. Moja ni hii ambayo ilikuwa inatumika. Unaangalia tu matokeo yale ya mwisho. Form 4 wangapi wamepata A, unaangalia wastani, unasema shule bora hii. Hiyo ni njia ya kwanza. Tatizo lake la hii njia haikuambii shule imechangia nini maendeleo ya yule mtoto. Kwa mfano, shule ambayo imechukua mwanafunzi mwenye performance ya wastani ikafanya juhudi na kumsomesha na kumwendeleza, akatokea kuwa ni mwanafunzi wa A, si ni shule bora zaidi kuliko iliyochukua mwanafunzi ambaye ni A akamaliza akiwa na A? Wewe mzazi ungetaka nini? Mwanao ameingia shuleni, labda alikuwa amefanya vizuri, amefika form 3, ameugua au nini, hafanyi vizuri sana. Ungetaka shule hiyo imuondoe mwanao ili iwe na wastani mzuri zaidi, au hiyo shule iwekeze kumsomesha yule mtoto ili na yule mtoto afanye vizuri? Kwa hiyo njia hii nchi nyingi imeachana nayo kabisa. Kwa hii njia ya kwanza ya kutumia raw scores imeachwa na takriban nchi zote. Njia ya pili ni ile ya kutumia value addition, kwamba mwanafunzi alipoingia alikuwa yukoje, alafu amemaliza akiwaje. Maanake ni kwamba shule imechangia nini kumwendeleza yule mwanafunzi. Njia hii inatumika nadhani na Uingereza sasa hivi, nimesoma Uganda na sasa hivi wanatumia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba akitaka kufanya tathmini wataangalia yule mwanafunzi alivyoingia alikuwaje, alafu wakati anaondoka ameondokaje. Maana hiyo ni kwamba shule ambayo inaweza ikawa bora, inaweza ikawa shule ya kata imechukua wanafunzi ambao wanaonekana ni wa wastani tu, lakini baada ya kumaliza ile shule ikawa na performance kwa kuongeza ubora wa wanafunzi kuliko shule ambayo inachagua wale bora tu, hata kama haifundishi vizuri sana, wale wanafunzi wana vipaji ni bora sana, wakamaliza wote wakapata A. Kwa hiyo utaratibu huu wa kufanya tathmini ya shule unaitwa value addition. Tukiweza kufanya hivyo na kukusanya hizo takwimu, tunaweza tukaongea na baraza liweze kufanya ranking tena, lakini kwa kutumia njia hii. Njia ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo ni bora zaidi, ni njia ambayo inaangalia sio tu yule mtoto aliyeingia shuleni alikuwaje, lakini mazingira yake yakoje. Kwa mfano, shule iko katika maeneo ambayo ni mazingira magumu sana, maji hayapatikani kwa karibu, hamna mabweni, jamii ni maskini sana, walimu wakafanya kazi kufa na kupona. Mwanafunzi huyo ameingia ni average, lakini akamaliza anapata A. Shule hii kwa kawaida imeongeza kitu kikubwa zaidi kuliko shule ambayo mwanafunzi aliingia ni A material, background yake ni nzuri sana na akaja akapata A. Approach hii inaitwa contextual value addition approach. Hii inahitaji wataalamu wa statistics ku take into account background sio ya mwanafunzi tu na entry performance ya yule mwanafunzi, lakini socio-economic situation ya ile shule. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza limeamua Sasa hivi halichukui lenyewe jukumu la kutangaza shule bora, kwa sababu likitangaza shule bora linaambia wazazi hii ndio shule bora. Sasa tunadhani kama mwanao hajaenda kule hajaenda shule nzuri.